Kuelekea katika michuano ya AFCON inatarajiwa kuanza kufanyika Januari 13 mwaka 2024 hadi Februari 11. Hapa tunakuletea orodha ya maraisi wa shirikisho la soka barani Afrika CAF ambao wameongoza shirikisho hilo tangu kuanzishwa kwake mwaka 1957 mpaka hivi sasa, ambapo shirikisho hili lilianzishwa Khartoum nchini Sudani, lakini kwa sasa makao makuu yake yanapatikana mji wa Giza nchini Misri, ikijumuisha nchi mwanachama ambayo ni mataifa 56 ya barani Afrika. Na hii ni orodha ya marais walioongoza kwenye chama cha mpira wa miguu barani Afrika tangu kuanzishwa kwake mwaka 1957. Wa kwanza alikuwa Abdelaziz Abdullah Salim kutoka Misri, ambaye alidumu kwa takribani mwaka mmoja tu kuanzia mwaka 1957 hadi mwaka 1958, akifuatiwa na Abdelaziz Mustafa kutoka Misri. Huyu alidumu kwenye uongozi kwa takribani miaka 10 kuanzia mwaka 1958 hadi mwaka 1968. Baada ya Abdelaziz Mustafa kutoka Misri, aliyemfuata alikuwa Abdul Halim Mohamed kutoka Sudani. Rais Abdul Halim aliongoza kwa awamu mbili tofauti. Awamu ya kwanza kuanzia mwaka 1968 hadi mwaka 1972 na awamu ya pili kuanzia mwaka 1987 hadi mwaka 1988. Baada ya hapo, rais kutoka Ethiopia Nikachew Tessema, ambaye yeye alikuwa rais wa soka barani Afrika awamu ya nne, ambapo aliongoza kuanzia mwaka 1972 hadi mwaka 1987. Issa Hayatou kutoka Cameroon, huyu ndio rais aliongoza kwa muda mrefu zaidi, alidumu kwa takriban miaka 29 kuanzia mwaka 1988 hadi mwaka 2017. Rais wa awamu ya tano Ahmad Ahmad kutoka Madagascar aliongoza kuanzia mwaka 2017 hadi mwaka 2021. Na hivi sasa rais wa CAF barani Afrika ni Patrice Motsepe kutoka kusini mwa bara la Afrika, na anatarajiwa kwenda kuongoza kwa uzuri kabisa mashindano yanayoenda kuanza hivi karibuni. Jina langu ni Hamud Sanze. Usikose kutufuatilia katika mitandao ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter au X pamoja na Thread kwa kuandika Sauti Digital. Asante na kwaheri.